Waswahili husema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika kuhakikisha maendeleo yanayostawi, serikali, wadau mbalimbali wa maendeleo wana haja ya kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Mkuu wa wilaya ya Rorya mkoani Mara, Juma Chikoka, amesema kuwa serikali peke yake haiwezi kufanya mambo yote ya maendeleo, hivyo wadau wahisani mbalimbali wa maendeleo wana haja ya kusaidia maendeleo Rorya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Chikoka ameyasema hayo Machi 29 mwaka 2024 katika senta ya Utegi kata ya Kolio wakati akipokea madawati 180 yaliyotolewa na mjumbe wa mkutano mkuu taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Sango Kasela Gungu kwa ajili ya shule za misingi zilizopo kata ya Ikoma, Kilongo na Komuge.
Nami niseme tumeendelea kupokea misaada kutoka kwa wadau mbalimbali. Mimi mkurugenzi na timu yote ya serikali tulipokea misaada kutoka taasisi ya NMB ambapo walitoa misaada ya takriban milioni 87. Nilipokea mimi mwenyewe na mkurugenzi na timu yote. Walitoa mabati, wakatoa simenti na vile vile kuna maeneo wamejenga na bweni. Hao ndio wahisani tunaowahitaji. Lakini benki ya CRDB na wao walitoa pia misaada na wahisani wanaendelea kuleta michango mbalimbali. Hiyo ndio tunayotaka kuona. Lakini vile vile juzi tu siku ya Alhamisi iliyopita, mimi mwenyewe kuna wadau ambao wanafanya muunganiko wa Deti, kijiji cha Deti, Mori na vijiji vitatu hapo. Wana kifupi chao Chereche, Mori na Deti. Wana muunganiko wao, wakaleta vitanda 26 dabo vile vikafanya vikawa 52. Wakaleta na wametatua changamoto ya uhaba wa vitanda katika bweni la Nyanthorogo ambalo watoto wengi wanatembea umbali mrefu kutoka walipo mpaka pale shuleni. Hii inasababisha dropout zinakuwa nyingi, mimba za utotoni, na ile shule ni miongoni mwa shule ambazo zilikuwa hazifanyi vizuri. Lakini imani yangu kwamba baada ya vile vitanda kupatikana, watoto watakuwa wanapata chakula mashuleni, watoto watakuwa wanalala mashuleni, hasa watoto wa kike. Basi matokeo yake ile shule itaendelea kufanya vizuri.
Mheshimiwa Chikoka amempongeza Sango Kasela kwa msaada wa madawati huku akiwakaribisha wadau mbalimbali kushirikiana na serikali kuleta maendeleo Rorya.
Kwa hiyo naendelea kukaribisha wahisani mbalimbali, na ndio maana nilipopata taarifa ya kwamba yuko mhisani ndugu yetu mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa Comrade Sango Kasela anafanya jambo lake, ni mimi ambaye nikasema jambo hili lisiende kimya kimya, ilete kwa serikali ili lipate baraka ya serikali. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kukupongeza wewe na wadau mbalimbali ambao mnaofanya. Kama alivyosema mkurugenzi, uhitaji wa madawati, uhitaji wa vitu ambavyo vinaenda kusaidia jamii na watoto wetu bado ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito na nitoe rai, wana Rorya wote, Rorya itajengwa na wana Rorya wenyewe. Turudi nyumbani, tuungane, tuwe na kauli moja, na kauli pekee iwe kutatua changamoto za wana Rorya, na ili lifanye Rorya iendelee kusonga mbele. Na Rorya ambayo mimi nayoitaka kama mkuu wa wilaya, nataka tuifanye iwe kanda maalum, lakini kanda maalum ya maendeleo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rorya amesema kuwa misaada itakayotolewa wilayani Rorya ni lazima ifuatwe taratibu.
Sasa katika jambo hili pamoja na mambo mengine, ili tuende vizuri lazima kuwe na utaratibu. Uongo kweli?
Kweli.
Na kila sehemu si lazima kuwe na utaratibu, si ndio jamani?
Sawa sawa.
Mimi naendelea kupongeza, lakini wito wangu na rai yangu, wadau wote wa maendeleo ambao wanaenda kugusa taasisi za serikali, zahanati, hospitali, vituo vya afya, shule na taasisi yoyote ya serikali, kama una jambo, una msaada wowote, Huo msaada ni lazima serikali tuutambue na upitie kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mdau utashirikiana na afisa elimu kata wa hizo kata ambazo wanayoenda, watapokea na wao ndio watakuwa vinara wa kuhakikisha kwamba hii misaada inawafikia walimu na inaendelea kuwa salama.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, Abduli Mtaka, anasema halmashauri hiyo ina changamoto ya uhaba wa madawati katika shule za misingi pamoja na viti na meza katika shule za sekondari.
Kwa juhudi za serikali pamoja na halmashauri tumefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha tunapunguza hii changamoto ya madawati pamoja na viti na meza kwa shule za sekondari. Tumekuwa tukifanya hivyo kutoka miaka iliyopita mpaka sasa hivi, na kwenye bajeti ya mwaka huu 2024 2025, bajeti ijayo tumetenga pia kiasi cha fedha kiasi kama milioni 170 kwa ajili ya madawati pamoja na viti na meza kwa shule za sekondari. Lakini bado kama ilivyoelezwa, hizi ni jitihada za serikali, haziwezi kukamilisha kutatua hizi tatizo kwa 100%. Kwa hiyo tunashukuru kwa hichi ambacho amekifanya na tunampongeza sana, lakini pia tuwataki tutoe wito sasa kwa wadau wengine ambao wako tayari kutusaidia. Mdau, kwanza tunakushukuru sana kwa hichi ambacho umekifanya, shukrani nyingi sana. Nirudie tu kutoa wito kwa wadau wengine, tunakaribisha waje watusaidie, kwa sababu ndio juhudi ya serikali. Serikali kwa nafasi yake kama ambavyo nimeeleza, tunafanya jitihada kukabiliana na hii changamoto ya upungufu wa madawati pamoja na viti na meza, lakini kama ilivyoeleza kwa ufupi kwamba serikali peke yake haiwezi ikatatua hili tatizo kwa 100% kabisa. Kwa hiyo wadau wengine tunawakaribisha na wenyewe waunge mkono wa mdau hapa kujitolea hivi, na sisi tutatoa ushirikiano kwa kadri vile tutakavyoweza kukamilisha hii zoezi na hii changamoto isiwepo kabisa kwa wilaya yetu ya Rorya.
Mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Sango Kasela Gungu ameshukuru mkuu wa wilaya hiyo, mkurugenzi wa halmashauri na wakuu wa idara kwa kukubali zoezi lake la utoaji wa madawati katika shule za misingi na kusema kwamba madawati 180 ni kati ya madawati 510 ambayo ameyatoa katika baadhi ya kata wilayani humo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kabisa nakushukuru wewe na jopo lako la uongozi kushirikiana na mkurugenzi na wakuu wa idara kwa kuitikia wito wa kurasimisha rasmi hili zoezi la kuweza kusambaza madawati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wilaya yetu ni wilaya maskini sana na tunazo changamoto nyingi. Tunazo idadi ya shule 132 za primary school, wanafunzi wengi wanakaa chini. Mheshimiwa, baada ya kupokea maombi mbalimbali, nimeona kwamba angalau kwa kile kidogo ambacho ninacho na marafiki zangu tuweze kuchangia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili zoezi rasmi tulianza tarehe 9 kwa kuanza pilot study. Tulianza na kata ya Bukura, tulipeleka shule ya Lwandagago madawati 20, sababu ilikuwa ni shule mpya na hawakuwa na madawati kabisa. Tukapeleka madawati 20 na madawati ambayo tunawapeleka wanakaa wanafunzi watatu watatu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya hapo tukaanza kusambaza, tukaanza awamu ya pili, tukapeleka madawati 60 kata ya Kigunga, tukapeleka madawati 70 kata ya Bukwe, tukapeleka madawati 70 kata ya Nyatorogo. Awamu hii tunayo jumla ya madawati 180. Katika madawati 180 ambayo leo mheshimiwa tunakabidhi tuweze kuyasambaza, tunapeleka kata ya Ikoma madawati 60, tunapeleka kata ya Kirogo madawati 60 na kata ya Komunge madawati 60. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na juzi kama siku mbili zimepita tumepeleka madawati 40 shule ya sekondari ya Nduga, walikuwa na hiyo changamoto. Ilikuwa madawati 80 shule ya sekondari ya Nyanduga. Na haya madawati yetu wanakaa wanafunzi watatu. Kwa jumla ya idadi ya madawati ambao tumeshasambaza mpaka saa hizi ni 510. Kwa madawati 510 ukizidisha kwa wanafunzi wanakaa watatu, waliosoma mathematics wanaweza kutusaidia katika idadi 1500 na kitu. Na hili zoezi linaendelea. Ila itakuwa mchoyo wa fadhila bila kushukuru mbunge wetu mstaafu Lameck Kairo. Mara kwa mara nikimwomba mheshimiwa anaenda kata hii kugawa, anashika mkono. Namshukuru sana mheshimiwa Ochele. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi nafsi yetu ni njema kabisa. Hayo ya mbele Mwenyezi Mungu anayajua. Hatujui kesho yetu. Lakini kutokujua kesho yetu haituzuii sisi kushiriki katika kuleta maendeleo. Na mimi naomba wadau wengine, sio bado tuna upungufu wa madawati mengi, waje tusambaze madawati. Katika zahanati zetu kuna changamoto nyingi sana. Tushirikiane na wadau wengine ambao wako nje tuweze kusambaza hata vitanda, Kugawa katika maeneo yao.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Rorya amemshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuipa wilaya ya Rorya shilingi bilioni 3.6 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya elimu, huku akipongeza wilaya hiyo kushika nafasi ya pili kimkoa katika ufaulu wa mitihani ya wanafunzi.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameendelea kufungua Rorya kivitendo. Ameifungua kwa kutoa bajeti nyingi, bajeti kubwa kwenye ujenzi wa shule mbalimbali, sekta ya elimu. Katika elimu msingi tunapozungumza, tayari kuna shule mpya tumezijenga ziko kata ya Nyamunga, lakini maeneo yote karibia kuna bajeti ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Lakini katika miundombinu ya sekondari pamoja na mengine aliyoyafanya, ni imani yangu kwamba muda si mrefu kata hii ya Koryo tutakwenda kujenga shule nyingine mpya na ya kisasa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mara wilayani Rorya, mimi ni Evelyn John wa Dima TV.